Kwa hiyo usije ukaridhika, itakuwa utoke utafute uzidishe ilmu, walau pamoja na mashaka ya kusafiri, kwamba itakuwa usafiri kwenda sehemu kwa ajili ya kutafuta ilmu. Hebu mtazame huyu mwanachuoni mkubwa Alimamu Abu Hanifa, ni imam, ana madhhab ya Hanafia. Nu'man bin Thabit ndio imamu wa kwanza huyu katika wale maimamu wetu wanne wale, ni alimamu Abu Hanifa. Sawa, amefariki mwaka 100 na ngapi? Na 50, mwaka ambao amezaliwa alimamu Shafi. Huyu mwanachuoni, wanasema wanachuoni, wa rahimallahu Aba Hanifata, Allah amrehemu alimamu Abu Hanifa, haithu qal, pale aliposema dakhaltu al-Basra, niliingia katika mji wa Basra, wa dhanantu anni la us'ala an shay'in illa ajabtu fihi, kadhania mimi kwamba katika mji huu hapa huu mji huu wa Basra huu. Sasa mtu uingie hapa Morogoro, afu hapa Morogoro hapa sio ni mtu hapa. Sasa nikaingia katika mji ule, kadhania kwamba hakuna, kwamba mimi sitaulizwa kuhusu jambo lolote isipokuwa nitajibu. Fasaluni an ashiyaa, asema wakaniuliza mimi watu wa mji ule wa Basra kuhusu mambo mengi kadha wa kadha, lam yakun indi fiha jawabun, na nikawa mimi sina jawabu kabisa katika jambo hilo. Sasa siuze wewe bwana, umeenda Lebanoni miezi mitatu kusoma umepanda ndege umeenda Lebanoni miezi mitatu usomeshe tena ukirudi hapa Alafu watu wakutia ujinga, mtaalamu wa akida yule, ajua akida yule. Akida ipi wewe? Miezi mitatu Lebanon. Huyu ni Imamu Abu Hanifa bwana, asema faja'altu ala nafsi an la ufarika Hammada hatta yamut fasahibtuhu 18 sana. Abu Hanifa asema nilivyoona mambo yako vile, nimepigwa maswali haya sina majawabu, akasema mimi nitalazimiana na shehe wangu mpaka atakapofariki. Umesikia maneno? Atalazimiana na shehe wake mpaka atakapokufa. Akasuhubiana na shehe wake miaka 18, 18 years analazimiana na shehe wake. Wewe umekaa mbele ya shehe wako miaka mitatu tu basi umerudi kwenu shehe huyo balaa. Wewe bado. Sasa kibaya zaidi utakuta mwingine anapata na al-ujub, kujiona kwamba sasa yeye na shekhe fulani wote sawa, wote sawa, yule kasoma hadithi na mimi nimesoma hadithi, yule kasoma sharia mimi nimesoma sharia, yule kasoma lugha mimi nimesoma lugha. Ndio hivyo. Aliyekutangulia man sabaqak faqad sabaqak, aliyekutangulia bwana akakutangulia, wewe ni salafi wako katika hilo. Kwa hiyo hata kama umepata fursa ya kusafiri, umetoka nyumbani kwenu, kijijini, umekuja hapa, kule kuna shehe wako umemwacha, si ndio? Utakachokisoma hapa haimaanishi ukirudi ndio mdhereu, umuone hana lolote. Ni shehe wako yule alikufundisha hiyo, anasema alifu kwa kijiti, atabaki kuwa shehe wako tu. Hiyo huwezi kufuta hata ufanyeje, utawadanganya wasiokujua. Hivyo hivyo umejaliwa, umetoka hapa umekwenda Zanzibar, umekwenda Kenya kusoma, au umekwenda nje kabisa, basi utakaporejea wewe utakuwa uwe na heshima kwa shehe zako, lakini alikadhalika ushirikiane nao kile ambacho wewe unacho utajazia, lakini usije ukakaa ukaona kwamba ndo basi tena. Huyu ni Imam Abu Hanifa, anasema akalazimiana na shehe wake miaka 18. Tayari hapo ni Imam Abu Hanifa, lakini bado alilazimiana na shehe wake. Ndio maana sasa kuna baadhi ya maeneo unafika, mbona hawa jamaa waondoki tu hapa, wana nini na ushehe? Ni zile adabu za kielimu ndio zinawafunga pale.
Na ukitaka kutoka basi wamuomba idhini shekhe.